Kuanzia hapa ninapozungumza, utaanza kuitumikia adhabu yangu.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani.
Bwengu, Bwengu.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake. Mbaya. Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani?
Kokwa, Kokwa,
Ana tofauti na shetani, Huyo mtu wa aina gani?
yo.
Nakuja kukusikiliza mume wangu.
Kaniletee kipande cha sanda chini ya uvungu wa kitanda tunacholala.
Sawa mume wangu.
Unaniruhusu niondoke? Samahani mume wangu.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo. Nani atanifunga?
Kwa hiyo kaka, kimewakuta nini?
Yaani hata mimi sielewi dadangu. Kilichotokea sielewi kabisa. Sababu nimeshtukia tu tumelazwa pale barabarani. Watu wanapita wanatuangalia. Lakini ndio hivyo, mimi sielewi yani.
Aha, nimekumbuka. Huu mchezo huu ameucheza ndugu yako MKOLONGWA.
MKOLONGWA?
Ndiyo, na asilimia zote MKOLONGWA ndio aliocheza huu mchezo. Kisa tu mimi juzi nimekutana naye, nimemsuuza, nimemsuuza, nimemsuuza. Nimemwambia ukweli wake wote, achane na mambo yake na pia kuheshimu.
Umemuona wifi yako sasa?
Wewe ongea tu uko na mkewe.
Mimi kila siku namkataza huku tabia ya kumfuatilia MKOLONGWA. Yaani kwamba jambo unaweza ukalifanyia peke yako, lakini sasa kwa sababu yaani unasababisha mpaka mimi sasa nilazwe nje namna ile kwa ajili ya upumbavu wako. Hii tabia itaisha lini? Wewe kila siku MKOLONGWA tu.
Hivi mume wangu, kwa hali hii ambayo ametuonyesha, unadhani utaacha kuongea? Akiachana na hizi tabia, mimi nitaongea vipi au nitaanza kumfuatilia vipi?
Kwa hiyo tulaza nje vile ndo ananiheshimu mimi. Yaani baada ya kunisikiliza mimi mumeo, una kazi tu ya kumfuatilia MKOLONGWA.
Sasa hapa cha msingi, ili jambo lake asirudie tena, inabidi tumfuate, tumwambie kwamba tumejua yeye ndo alitufanyia hicho kitendo.
Wifi, kila siku wewe nakwambiaga achana na MKOLONGWA, mwenzio ile kashindikana, ila wewe hata uelewi. Sasa ukiendelea kumfuatilia kitakukuta kitu.
Kwa hiyo ndo naona hiyo suluhisho ya kumfuata.
Tukimfuata atajua kabisa kwamba sisi tumegundua michezo yake. Mimi nawaambia.
Hivi inawezekana tumfuate kweli? Tutaenda kumweleza?
Mimi sijui nyinyi.
Twendeni
Twende bwana wifi, weka vitu vyako ndani hivyo twende. Huyu tukimfuata huyu tunakuwa ndo tushamkomesha dawa yake.
Habari zako?
Sawa, safi, karibu.
Asante, kwema.
Shikamoo kaka.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Salama unapatikana?
Hapa kwema. Karibu. Maana tulitaka tutoke hapa tuje tukusalimie. Sawa, kama umetuwahi basi karibu.
Hapana, sikai. Nilikuwa naenda huku, kuna mazingira fulani nilikuwa naenda kuyafanya, nikaona si busara kupita bila kuja kuwasabahi ndugu zangu.
Sawa.
Basi sawa, mimi napita.
Haina shida. Karibu bwana, ndo anaandaa hapa.
Sawa, nitakuja kula siku nyingine.
Haya.
Chefu kujifanya unaheshima hivi. Mume wangu, una matatizo gani wewe? Mtu tumekaa hapa tumepanga kabisa tumfuate tukamwambia hayo mambo yake anayoyafanya. Amekuja hapa hapa. Wewe tena unakuja, yani hata sijui nisemeje, yani wewe mwanaume.
Sasa
Amekuja baada ya kuanza kumwambia, unamwambia tulikuwa tunataka kwenda kumsalimia.
Sikilize. Kwa sababu angalia kwanza. Kumtaja tu namuona huyu hapa. Wewe unamuona mtu wa kawaida huyo?
Yaani wewe mume wangu ndio maana kila siku uheshimiwi na huyo ndugu yako, unamwogopa sana, sijui ukoje.
Tatizo lako wewe mke wangu mbishi sana. Ushafahamu? Umeona sasa?
Habari zenu?
Salama bosi, karibu.
Ba! Nimesikitika sana kwa sababu niliotarajia imekuwa tofauti. Wenzangu wote kule bondeni ufutao tayari upo hivi, mimi peke yangu ndo bado nahangaika na majani haya. Mbona mnaniangusha? Angalia sasa, kazi nimewapa, tumekubaliana wiki 2 tu, sasa hivi zishapita wiki 2 na siku zake 5, kazi hadi leo haijaisha. Mimi niwaambie kitu, hii kazi kuna kijana mimi ibidi nimpe, kijana yule shupavu sana kwa sehemu kama hii, chapu tunamalizana nayo. Nikasema ngoja niwape nyiwe riziki, lakini ndo mzidi kuniangusha. Mnalima mbele huko, nyuma jani limeota tena ile. Kwa hiyo mtakuniambia mkimaliza huko mtarudi tena huko kuna, si ndio?
Hapa palipobakia bosi, hapa siku 2 tu tunamaliza.
Siku 2 vipi wakati kazi ishapita zaidi ya wiki 2 tayari? Yaani kazi ya wiki 2 leo hii tena bado siku 2 tu umalize. Fukutu hili lote hili utamaliza siku 2?
Pamebaki padogo tu, ni kipoli hiki tu, si mwisho pale. Padogo tu, ni hapa tu tunamalizia.
Usipende kurefisha mambo kama hivyo wewe. Yaani kwanza inaonekana kabisa nyinyi kwanza kulima nyinyi mwenyewe mnakuja jioni hapa.
Sawa bosi, tunakuja jioni, lakini sasa hivi ni jua kali sana mchana. Inatulazimu tuje jioni, maana ni muda ambapo jua limepungua. Kwa hiyo tunakuahidi bosi kwamba ni kipoli hiki tu kilichobaki tunamalizia, si mwisho pale, tunamalizia hapa, kazi inakwenda bosi. Na kuhusu majani yalochipua nyuma, si utana nini muda palizi?
Ha. Mwenzako kama sikia ananiambia mambo ya palizi tena. Mimi nifanye kazi hiyo?
Sio mara mbili. Isipokuwa anachomaanisha huyu kwamba kipindi ambacho upo hapo umepanda, kipindi unapalilia ndio unafanya pale, ndio ukishapanda unafanya palizi, ndio unapitia majani moja kwa moja.
Ah, mimi kazi hizo siwezi kufanya kazi mara mbili. Hebu tuelewane kwanza. Mimi niwaambie kitu tu. Kwa hapa ilipofikia hii kazi niseme inatosha. Mimi nitafanya mpango, niite trekta, nilimishe tu ili kazi yangu iende chapu chapu na mimi nianze kupanda ufuta wangu.
Ah, bosi.
Kuanzia leo sitaki kumuona mtu tena analima. Naondoka, mimi naondoka. Nikirudi tena nikuta mtu anaendelea kulima hapa, basi hapo sasa yataingia mambo ya serikali.
Kwa basi kwa hapa sisi utatulipa hapa tulipofikia, si ndio?
Sitoi hata shilingi 10. Wapuzi. Ewe wiki 2 mzima mimi napoteza muda, nakuja, naondoka, nakuja, naondoka. Yaani kuja huku tu nauli yangu yote ndio hela yenu. Cha kufanya sasa kama mnaweza huku nyuma kote mama mlipolima huku chukueni jani liote hapa ili tuende sawa.
Utupatie basi japokuwa kidogo ambacho tulipotumia nguvu zetu kutoka hapo mpaka tulipofikia hapa.
Ile siku zote ngoja huku mimi nitumie nauli yangu mtanilipa. Na maana hiyo yaani nauli yangu niliyotumia mimi, hiyo ndio hela yenu nyinyi, tumemalizana. Kwa elini hapo. Naenda hivi. Nikirudi kikuta mtu analima, ugomvi. Simuelewi mtu.
Najis na mikosi kila nitachofanya sio najis na mikosi mimi kila nitachofanya mimi
Hiyo tukote huko kote huko. Jani mota tena utalima nini sasa? Fungu tu kama bado kidogo. Ah.
Yaani haya mambo anayotoka kutetea mimi nilijua tu. Yaani ukashaona kabisa palipobakia na tunapoendea palipobakia ni padogo kuliko tulipotokea. Kwa hiyo yote hii kashaona kabisa huyu alishapanga kabisa hataki kutulipa sisi. Kwa sababu angekuwa mtu akutulipa basi angetugea japokuwa kidogo hapa tulipotumia nguvu zetu.
Ni sahihi ndugu yangu, ila utafanyaje?
Sasa utafunaje hivyo na wewe?
Ushaanza gubu lako.
Angalia.
Ndio unavyotaka sasa. Chakula chenye kikavu hiki. Unafikiri mtu atakulaje? Umeshindwa hata kuchuma matembele huko.
Yaani hilo gubu hilo ungekuwa unalifanya hadi kwa ndugu yako kule, ili mada akupe heshima yako, lingeliona la maana kweli.
Ushaanza na maneno yako ya kalaa. Watu tunakula vizuri kabisa, leo umepika pilau tayari unaingiza vitu ambavyo mimi vya kunikereketa sasa.
Maneno ya kalaa. Mbona ususi? Ah, baada ya kulambalamba mikono tutakorofishana sasa hivi. Kila mmoja sasa hivi atakuwa anakula sahani yake. Mimi sitaki.
Hivi ninavyofanya wewe unaona uchafu. Vingapi una vichafu unavifuata?
Sasa ndio umenifanyaje? Tumepanga vizuri tukutane kule tunapokutanaga. Cha ajabu wewe hujatokea mpaka muda huu. Unakaa na ujamaa na anafuga fuga midevu tu mwili ananenepa ovyo ovyo. Eh? Sasa sikiliza, kutokana ushakuwa umekaidi, mimi nataka ile swala tulifanya hapa hapa.
Wewe vipi? Wewe vipi? Nangu mwene huyo wewe vipi?
Wewe una akili? Eh? Hicho unachokifanya hapo unajielewa kweli?
Ah, mimi hata sijielewi.
Mke wangu bwana, sielewi hapa. Kuna nini?
Mwenye sielewi mume wangu.
Nakutaja jina hapa hapa na anataka hapa hapa mbele yangu. Eh? Unamwona ana akili huyo?
Sasa mume wangu mimi hilo jina sinajulikana, hata na watoto wadogo wananijua kama mimi walivyo.
Ndio mtu aje atake hapa hapa mbele yangu.
Kauli yake ya mwisho amekwambia kabisa mimi akili yangu haiko sawa.
Akili yako haiko sawa vipi? Wewe njoo hapa. Ina maana wewe hujitambui kweli?
Sijitambui.
Kifungo, kifungo.
Mbona mimi sielewi hapa?
Hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia.
Yaani ushanitoa kwenye mudi kabisa. Mimi nilikuwa nakula chakula changu hapa vizuri kabisa.
Kifungo.
Kimeisha siichi hapa.
Ah, ni hapa lazima hapa nijue kwamba kuna nini.
Nakwambia simjui yule, na si unasikia neno lake la mwisho hapa anakuambia ajielewi.
Mtu ajielewi namna hiyo wakati mtu anakuja kabisa anataka hapa hapa nataka.
Kwa sababu malaria anakimbilia kichwani, huenda labda malaria amemkimbilia kichwani. Kweli.
Yaani hapa
Achana na hiyo kazi unayoifanya. Kuna kazi nataka nikupe uifanye sasa hivi.
Nipo tayari mume wangu.
Unaiona hiyo? Nataka ukaifukie kwenye kaburi la mtoto mdogo, ila uhakikishe hilo kaburi lisifike hata mwezi mmoja baada ya huyu mtu kuzikwa.
Anaabudu uchawi, ana pepo na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo.